Jambo la muhimu sana ni kwamba huu mswada umeweza ku changamua Wakenya sana, imeweza kuwapatia ile ari ya kutaka kushiriki katika maamuzi ya fedha, na sasa wako pale katikati. Sasa unaona hata mara ya kwanza hakuna pande ya upinzani, pande gani, unapata wananchi wenyewe wanajikusanya wenyewe na wanazungumzia hili swala kwamba sasa tuko na bajeti na hii bajeti inaenda kufanya nini, kutekelezwa kutokana na pesa ambazo Wakenya wanataka kutozwa kwenye ushuru. Na Wakenya nao wanasema lakini tumefinyika sana kwamba serikali imechukua kiwango kikubwa cha fedha kutoka kwetu, na wanahisi kana kwamba ni wakati ambao serikali inafaa kuwarudishia pato ambalo wameweza kupata, wasiweze kuchukua zaidi. Na sasa tunaangalia kwamba serikali nayo kwa pande nyingine imefinywa sana sana kwenye kona. Iko na bajeti kubwa ya trilioni 4, na sasa ikiangalia mahali ya kutoa pesa iweze kutekeleza bajeti yake, mahali rahisi sana ni kutoka kwa Wakenya, kwa sababu katiba inasema kwamba sovereignty iko kwa watu. Serikali ikiwa imekwama, kama haiwezi kopa, haiwezi uza mali yake. Umeona hivi karibuni ilikuwa inataka tuuze KICC, tuuze wapi? Hata hapa kulikuwa na mjadala kwamba tunaweza kubinafsisha mashirika fulani ili serikali iweze kupata pesa. Lakini sasa kufika wakati huu serikali inataka kuchukua pesa kutoka kwa Wakenya kutumia ushuru, na Wakenya nao wanasema hili ni swala zito. Lakini Bwana Rashid, ukiangalia hii bajeti kuna zile sekta ambazo zimeweza kupata ongezeko kubwa la bajeti na kuna zile ambazo zimeweza kwenda chini sana. Na ukiangalia mwaka uliopita mswada huu wa finance bill ulileta joto sana na tena ndio huu tunaangalia tena mwezi huu tena mwaka huu tena joto imekuja sana.
Kweli.
Lakini serikali imejifunza nini kutokana na mwaka uliopita ili kwamba mwaka huu iweze kufanya tofauti? Na serikali imeweza kupata pesa mingi kulingana na mabadiliko ya fedha na ushuru ambao walifanya. Tukiangalia zile data zinaonyesha kwamba serikali imeweza kuongeza angalau kama bilioni 100 hadi bilioni 200 na imeweza kufanya marekebisho makubwa sana kwenye hizo sheria za ushuru. Kwa hivyo hili inaonyesha kwamba hata kama serikali inaweza kuwa na bidii sana kutaka kuongeza ushuru mwingi, inaweza fikisha mahali ya kuokota pesa kidogo, kwa sababu wale Wakenya pia ambao wanatakana kutoa hizo pesa pia wao wanasema pesa zao hazipo. Ukikamua ng'ombe mwenye hana maziwa, hata ukamue sana, ukamue sana, unaweza kosa kupata hayo maziwa kwa sababu hayapo.
Bila shaka.